Leo ni Machi 10 na vita vimeshika kasi na mashambulizi yamezidi kuongezeka ndani ya Mashariki ya Kati, ambapo Irani imefanya mashambulizi kadhaa na Israeli imesema imejiandaa kupigana vita hivi kwa muda mrefu. Nitakuletea ripoti kuanzia jana Machi 11 wakati wa mchana, usiku, alfajiri na asubuhi ya leo ya Machi 12. Mimi ni Dr. Mateka, tuungane kwa pamoja. Sasa leo tunaingia siku ya 13 ya vita vya Iran ambao upande wa pili yupo Marekani pamoja na Israeli, ambao vita vinaendelea kuongezeka huku mgogoro huu ukianza kuathiri si tu Mashariki ya Kati bali duniani kote kwa ujumla. Katika masaa 24 yaliyopita, matukio makubwa ya kijeshi, kisiasa na kiuchumi yameripotiwa, ambapo nimekuambia yataanza Machi 11 mchana hadi leo Machi 12 wakati wa asubuhi napokuletea habari hii. Sasa jeshi la Iran limetoa onyo kali kwamba hakuna hata lita moja ya mafuta itakayopita katika Strait of Hormuz ikiwa ni mali ya Marekani, Israeli au washirika wao. Nitakukumbusha tu moja ya tukio kubwa ambalo siku ya jana limejadiliwa basi ni kushambuliwa kwa meli ambayo ilijaribu kupita na mtu mmoja ama baharia mmoja ameripotiwa kufariki. Sasa mlango huo wa bahari ni moja ya njia muhimu zaidi duniani kwa usafirishaji wa nishati, ambapo karibu sehemu kubwa ya mafuta duniani inapita katika njia hiyo. Kwa hiyo tunaona ni sehemu gani ambayo Irani amejaribu kuikamata ili aweze kumkamata vizuri Marekani na Israeli akose nguvu na Irani aendelee kuongelewa kwa kiwango kikubwa zaidi duniani. Maafisa wa kijeshi wa Iran wanasema meli au tankers yoyote itakayobeba mafuta kuelekea kwa maadui wao inaweza kulengwa kijeshi, na siku ya jana walithibitisha hilo baada ya kulenga meli mojawapo. Hatua hii imeongezeka hofu kubwa kwamba mgogoro huu unaweza kusababisha mgogoro mkubwa wa nishati duniani. Katika tukio lingine, meli kadhaa za kibiashara na tankers zimeripotiwa kushambuliwa katika Ghuba ya Uajemi na karibu na mlango wa Hormuz. Ripoti zinasema baadhi ya mashambulizi yalihusisha boti zisizo na rubani na mabomu baharini na angalau baharia mmoja ameripotiwa kufariki. Mashambulizi hayo yanaonekana kuwa sehemu ya mkakati wa Irani wa kufunga usafirishaji wa mafuta na biashara ya baharini katika eneo hilo. Kwa hiyo wanachokisema ni kwamba hakuna hata lita moja ya mafuta atakayopita. Wako na wanamaanisha iko kitu ambacho nakisema kwa sababu utekelezaji unaonekana upo wazi kabisa. Lakini katika tukio lingine lililotokea kuanzia siku ya jana mpaka leo hii ni kwamba mashambulizi pia yameripotiwa karibu na Dubai nchini United Arab Emirates, ambapo drone zilianguka karibu na uwanja wa ndege na kusababisha majeruhi kadhaa. Lakini pia Irani imetumiwa kulenga miundombinu ya nishati na vituo vya mafuta katika eneo la Ghuba. Hatua hii imeongeza hofu kwamba vita vinaweza kuingia katika hatua mpya ya vita vya miundombinu ya nishati. Lakini nchini Iran, mamlaka zimeripoti kuwakamata watu wanne wanaodaiwa kufanya ujasusi ama upelelezi kwa niaba ya kikosi cha ulinzi wa mapinduzi ya Iran kilichojulikana kama Islamic Revolutionary Guard Corps. Kukamatwa huko kunakuja wakati mashambulizi katika eneo la Ghuba ikiendelea kuongezeka na kuongeza mvutano kati ya Iran na nchi za Kiarabu zinazoshirikiana na Marekani. Lakini wakati huo huo, mashambulizi ya anga ya Israeli yameripotiwa katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut pia, ambapo taarifa kutoka Wizara ya Afya ya Lebanon zinasema watu 7 wameuawa na wengine 20 wamejeruhiwa baada ya shambulio lililolenga eneo la pwani katikati ya jiji. Israeli imesema mashambulizi hayo yalilenga miundombinu ya kundi la Hezbollah ambalo linaungwa mkono na taifa la Iran. Lakini Hezbollah nayo yaripotiwa kuishambulia Israeli, ambapo kundi la Hezbollah lilisema limerusha makombora kuelekea kituo cha ujasusi wa kijeshi cha Israeli karibu na Tel Aviv. Hatua hiyo inaonyesha kuwa vita sasa vinahusisha pia Lebanon na makundi yanayoungwa mkono na taifa la Iran. Kwa upande wake, waziri wa ulinzi wa Israeli ndugu Israel Katz anasema nchi yake iko tayari kuendelea na vita dhidi ya Iran kwa muda mrefu iwezekanavyo hadi malengo yao ya kijeshi yatakapofikiwa. Tunatambua kwamba lengo kubwa la Irani mwenyewe anachokielekeza la Israel anachokisema anataka kuhakikisha Irani hana nguvu tena ya kutengeneza silaha. Wanaeleza kuwa anatengeneza, anazalisha nyuklia na amekuwa ni tishio kwa mataifa mengi ya Mashariki ya Kati. Hayo ndio maelezo ya Marekani pamoja na Israeli, ndio sababu inayofanya waweze kushambulia taifa la Iran. Wengine lakini wenyewe Iran wanasema huu ni uchokozi tu ambao mnaofanya na nyinyi mnataka kuonesha uonevu kwa mataifa yote. Wachambuzi wanaonya kuwa ikiwa mlango huu utafungwa kabisa, okay, hizi hapa ni upande wa bei ya mafuta, ni kwamba kutokana na mashambulizi dhidi ya meli na vitisho vya kufungwa kwa mlango wa Hormuz, bei ya mafuta duniani imeanza kupanda kwa kasi, ambapo inaeleza sasa hivi watu wajiandae kununua pipa moja kwa dola 100. Wachambuzi wanaonya kuwa ikiwa mlango huu utafungwa kabisa, basi bei ya mafuta inaweza kupanda hadi dola 200 kwa pipa, jambo linaloweza kuathiri uchumi wa dunia kwa kiwango kikubwa zaidi. Hii ni ripoti ambayo imetokea kuanzia siku ya jana kama nilivyokuelekeza mpaka kufikia asubuhi ya leo. Kama kuna kutokea habari nyingine muhimu zaidi kuweza kukuletea wakati huu, basi nitakuletea. Lakini kubwa ambalo lipo hivi sasa ni kwamba Irani hataki kucheka na mtu, na Irani anaendelea kusisitiza kwamba yeye ndiye ambaye ataamua vita itaisha lini, lakini Marekani anasema nikiamua vita inaweza kuisha hata leo. Hiyo ilikuwa ni Trump anawajibu waandishi wa habari, lakini bado hatuoni majibu yake yakionyesha kile ambacho kinaenda kutokea ama kinaendelea ndani ya Mashariki ya Kati. Mimi ni Dr. Mateka, mpaka pale wakati mwingine, naamini tutakuwa umepata update ya kila kitu ambacho kinajiri ndani ya Mashariki ya Kati. Bye bye.